Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu. Ahlun anta an tuhmad wa ahlun anta an tu'bad wa ahlun anta an tuta'. Lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil iman. Allahumma taqabbal minna a'malana kullaha waghfir lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Amma ba'du, hii ni majlisi ya nne katika majalis za kitabu cha Afraad ibn Faaris pamoja na urjuza ya Ghunaymatul Muanis fi Afradi ibn Faris, ikiwa leo ni majlisi ya pili katika siku ya Ramadhani 21 ambayo ni sawa sawa na tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Majlisi ya nne katika mtiririko wa majlisi hizi, lakini katika siku ya leo ya Ramadhani 21 mwaka 1443 Hijiria, sawa sawa tarehe 22 ya mwezi wa 4 2022, ni majlisi ya pili. Na leo tutaangalia neno la 18 katika maneno ambayo yamekuja katika Qur'ani yakiwa na maana zaidi ya moja. Qala rahimahullahu ta'ala, wa kullu sakinatin fil Qur'ani tuma'ninatun fil qalbi ghayr wahidin fi surati al-Baqara fihi sakinatun min rabbikum fa innahu ya'ni shay'an ka ra'si al-hirrati laha janahani kanat fi at-tabuti. Kullu sakinatin fil Qur'an, kila neno sakina kwenye Qur'ani, neno sakina kwenye Qur'ani basi inakusudiwa tumaninatun fil qalbi, ule utulivu katika moyo. Sakina inakusudiwa utulivu katika moyo. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Litaskunu ilaiha, mpate utulivu. Kwa hiyo sakina ikitajwa katika Qur'ani inakusudiwa utulivu wa moyo. Ghaira wahidin, isipokuwa neno moja tu, sakina moja tu ambayo imekuja katika Surat al-Baqara aya 248, Allah alipokuwa anawaambia wale wafuasi wa Talut kwamba alama inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, fihi sakinatun min rabbikum, alama ya ufalme wake ni kukujieni na sanduku. Sanduku hilo ndani yake kuna sakina min rabbikum, fihi sakinatun min rabbikum. Sakina katika aya hii maana yake sio utulivu. Maana yake ni nini? Shay'un karasil hirrati, ndani ya sanduku kulikuwa na kitu kina kama vile kichwa cha paka, shepu yake kama kichwa cha paka. Laha janahani, kina mabawa mawili, kina mbawa mbili. Kanat fi tabuti, hiko kitu kilikuwepo ndani ya sanduku. Kwa hiyo sakina inayokusudiwa ni hiki kitu kilichokuwa mfano wa kichwa cha paka alafu kina mabawa mawili. Hiki kitu kilikuwemo ndani ya sanduku. Kitu hiki atakuja nacho huyo mfalme. Mkikiona hiko basi ndiyo alama ya ufalme wake. Hiyo ndio maana ya sakina katika Suratul Baqara, na siyo sakina ile ya maana ya utulivu wa moyo. Anasema Muhammad Al-Rihab, as-sakinatu kullu sakinatin bihi itminanu siwa bimawdi'in kama abanu fihi sakinatun atat bil baqarah shay'un bitabutin kara'sil hirra. Kullu sakinatin bihi itminanu, kila sakina ina utulivu. Maana anakusudia neno sakina ni utulivu. Siwa bimawdhi'in kama abanu, isipokuwa sehemu moja tu kama walivyobainisha. Fihi sakinatun, sehemu yenyewe ni hiyo ambayo imetajwa, fihi sakinatun atat bil baqara. Neno hilo limekuja katika suratul Baqara Maana yake nini? Shay'un bitabutin karasi lhirra, ni kitu kipo katika sanduku ambacho kinafanana na kichwa cha paka. Karasi lhirra, kama vile kichwa cha paka. Neno la 19 anasema wa kullu shay'in fil qur'ani min dhikri as-sa'ir fahuwa an-naru. Kullu shay'in fil qur'ani min dhikri as-sa'ir fahuwa an-naru. Neno sa'ir likija katika Qur'ani maana yake ni moto, walwaqud, moto au labda kuni au ule mwako. Hiyo ndo maana ya neno sa'ir katika Qur'ani. Illa qawluhu ta'ala, qawluhu azza wa jalla, isipokuwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, Surat Qamar. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, hakika watu waovu wapo katika upotevu wa su'ur, yani ubishi. Fa innahu al-inad, fa innahu al-inad fi dalalin wa su'ur, yani amekusudia su'ur kwa maana ya inad, ya ubishi na ukaidi. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Kwa hiyo su'ur mtu asije kafikiria ni jamu ya sa'ir, labda ni wingi wa ile sa'ir, akajua ni adhabu, wapo katika upotevu na adhabu. La, bal su'ur kwa maana ya inad, ubishi na ukaidi. Surat Al-Qamar aya 47. Wa ila hadha ashara fi al-urjuza biqawlihi kullu sa'irin fahuwa an-naru dhakar was-su'ru al-'ana bi surati al-Qamar. Kullu sa'irin fahuwa an-naru dhakar was-su'ru al-'ana bi surati al-Qamar. Neno la 20 anasema rahimahullahu ta'ala, wa kullu shay'in fil Qur'ani min dhikri shaytanin fa innahu iblisun wa junuduhu wa dhurriyyatuhu. Kila neno shaitan katika Qur'ani, ukiona neno shaitan basi maana yake ni Iblis na jeshi lake na kizazi chake. Illa qawluhu ta'ala fi surati al-Baqara, isipokuwa kauli ya Allah katika surati al-Baqara aliposema wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Surati al-Baqara aya ya 14. Neno shaitan katika aya hii, wa idha khalu ila shayatinihim, na pindi wanapoenda kwa mashaitani zao. Neno shaitan katika aya hii fa innahu yuridu kahanatahum, anakusudia wale makuhani wao, wale makuhani wao, wale wakubwa zao katika kufuru ndio wanaokusudiwa hapo. Allah ameita kwa jina la shaitan, amesema ni shayatin, lakini hakusudii shaitani yule shaitani Iblis, hapana, anakusudia wale makuhani wao kama vile Ka'b ibn al-Ashraf wa Huyay ibn Akhtab wa Ubay wa Abi Yasir akhihi, yani akhu Huyay ibn Akhtab anaitwa Abu Yasir. Hayo ndio makusudio ya neno shaitan katika Qur'ani, isipokuwa aya hiyo ya Suratul Baqara. Qala fil urjuza wa kullu shaytanin fa iblisa ana ma jundihi wal wuldi asbabil ana siwa idha khalu kama fil Baqara tafsiruhu al kuhanu kun dha tabsira, kun dha tabsira. Wa kullu shahidin fil Qur'ani, neno la 21, wa kullu shahidin fil Qur'ani ghairu al-qatla fil ghazwi fahum alladhina yashhaduna ala umuri nnas. Kullu shahidin fil Qur'an ghairu alqatla fil ghazwi, kila shahidi aliyetajwa katika Qur'ani, shahidi aliyetajwa katika Qur'ani, ukiwatoa wale mashahidi ambao wanakufa katika vita, basi makusudio yake humul ladhina yashhaduna ala umuri nnas, mashahidi wanaoshuhudilia mambo ya watu, wale mashahidi wanaotoa ushahidi. Shahidi anayekufa katika vita anaitwa shahidi, na shahidi anayetoa ushahidi anaitwa shahidi. Kwa hiyo kwenye Qur'ani ukiwatoa wale mashahidi ambao wanakufa katika vita kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mashahidi wote waliobakiwa wanakusudiwa mashahidi wa kutoa ushahidi na sio mashahidi wa vita. Illa allati fi surati al-Baqara, isipokuwa neno shahidi lilokuja katika surati al-Baqara katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wad'u shuhadaakum, wad'u shuhadaakum, yani neno shahid au shuhada, shahidi ni umoja, shuhada ni wingi wake. Katika Qur'ani ukitoa maana ya neno shahidi Kwa wale waliokufa katika vita, neno shahid katika Qur'ani linamaanisha wale ambao wanashuhudilia mambo. Isipokuwa neno hili shuhada halikuja kwa maana ya kutoa ushahidi katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Suratul Baqara, wad'u shuhadaakum, na waiteni shuhadaakum. Shuhada maana yake ni mashahidi, lakini katika aya hii haijakusudia mashahidi wale wa kutoa ushahidi wala mashahidi wale wa vitani. Aya 23 Suratul Baqara, fa innahu yuridu shurakaakum, Allah anakusudia shurakaakum, washirika wenu. Wad'u shuhadaakum, na waiteni wale washirika wenu, ndo anachokusudia katika aya hii, na sio maana yake kwamba wad'u shuhadaakum, waiteni mashahidi wenu. Hapana, bali maana yake waiteni washirika wenu katika maswala hayo mnayoyafanya, katika hizo ibada zenu mnazozifanya, waiteni wale mnaoshirikiana nao katika ibada zenu. Anasema katika Urujuza, wa kullu ma fihi minash-shahada liman bighazwin mata ya is'ada au allati ala umuri nnasi shahadatun min ghairi maltibasi siwa bimawdi'in ata fi al-Baqarah ma'nahu fihi ash-shuraka qad dhakarah. Kullu ma fihi min ash-shahada liman bighazwin mata ya is'ada au allati ala umuri nnasi shahadatun min ghairi maltibasi, pasina kuwa na iltibasi au talbis, siwa bimawdi'in ata fi al-Baqarah ma'nahu fihi ash-shuraka qad dhakara. Na maana iko wazi kama ilivyokuja katika sharhi. Neno la 22, wa kullu ma fi al-Qur'ani min ashabi an-nari fahum ahlu an-nar. Kila neno ambalo limekuja katika Qur'ani kuzungumzia ashabu nar, kila ashabu nar waliotoka katika Qur'ani maana yake ni ahlu nar, wale watu wa motoni, ndio makusudio yake. Illa qawluhu ta'ala au illa qawluhu ta'ala, isipokuwa kauli ya Allah, wama ja'alna ashaban nari illa malaika, katika suratul Mudaththir aya 31, fa innahu yuridu khazanataha. Ashaban nar waliokuja katika surat Al-Mudaththir wanakusudiwa wale malaika wanaohudumia moto, wale khazana, wale wanaoweka, wale mahazini wa moto, malaika ambao wanahudumia motoni, wanasimamia moto, ndio wanakusudia ashabu nar. Makusudia ashabu nar ni wale malaika ambao wanahudumia kule motoni, malaika wa motoni wanaitwa nini? Ashabu nar. Kwa hiyo mtu akifika katika aya hii asije akadhani kwamba ashabu nar illa malaikatan, yani Allah kajalia malaika kuwa nao wanaungua motoni. Hapana, bali ashabu nar, malaika waliofanya ni ashabu nar ambao wanaitwa zabania. Hawa ni malaika ambao jukumu lao ni kusimamia moto, jukumu lao kusimamia adhabu za kule motoni na kuadhibu watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na nyinyi. Hawa wakiongozwa na nani? Na Malik. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Malik. Kwa Malik ni katika jumla ya khazana ambao wanausimamia moto wa Jahannam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila hadha ashara Muhammad al-Rihab biqawlihi wa kullu ashabin nari ahluha siwa biayatin ataka naqluha wa hiya allati bi surati al-Muddathiri ashabuha khuzanuha ya abqari. Wa hiya allati bi surati al-Muddathiri ashabuha, ashabuha yani khuzanuha, wale wanaochunga moto, wanaosimamia moto. Ya abqari, ewe abqari. Abqari mtu mwenye akili, genius yani anakusudia. Tayib, neno la 23, kullu salatin fil Qur'ani fahiya ibadatun wa rahmatun. Kila unaposikia swala, as-salatu kwenye Qur'ani inakusudiwa aidha ibada au rahma, ibada au rahma. Illa qawluhu ta'ala, isipokuwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa salawatun wa masajidu. Salawatun wa masajid, neno salawat hapa fa innahu yuridu buyuta ibadatihim, yani salawat anakusudia nyumba za ibada. Salawat nyumba za ibada, aya ya surat Hajj 40. Wa salawat wa masajid, Salawat makusudi yake ni nini? Nyumba za ibada, na siwe ile ibada yenyewe ya swala ambayo ni maarufu kwa watu. Anasema katika Urjuza, kullu salatin fihi qul ibadatu kadha du'aun lililahi rahmatu illa allati fi lhaji duna miryati fa innaha albuyutu lilibadati, fa innaha albuyutu lilibadati. Neno la 24, samam. Wa kullu samam fi lqurani fahuwa an listima'i lilimani. Kila neno samam, ukiziwi, uziwi uliotajwa kwenye Qur'ani, basi unakusudiwa ni kuto kusikia imani. Makusudi yake ni kuto kusikia imani, sio kwamba hawasikii kabisa, hawasikii imani. Ghairu wahidin fi Bani Israil, isipokuwa neno moja tu katika surat Bani Israil, surat Isra, kauli ya Allah aliposema umyan wa bukman wa summa, surat Isra aya 97, maanahu la yasmauna shay'an. Na hii aya tumeona katika darsa iliyopita ni hali ambazo watafufuliwa, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa, tutawafufua siku ya Kiyama kwa nyuso zao wakiwa hawaoni, vipofu, mabubu na viziwi. Ububu na uziwi na upofu uliokusudiwa hapa ni upofu wa kihakika, sio upofu wa kimaana, sio upofu wa kimaana. Anasema Muhammad Al Rihab katika maneno haya, as-samam wa kullu ma fihi alaman min as-samam fahuwa an istima'i khairin istaqim fahuwa an istima'i khairin istatam au istatim wa kullu ma fihi alaman min as-samam fahuwa an istima'i khairin istatim siwa alladhi fi surati al-Isra'i fahuwa al-haqiqi bila imtira'i. Al-haqiqi katika surat Isra, basi ule ni uziwi wa kiuhakika kabisa, watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa hawasikii, viziwi, na watakuwa mabubu kama ilivyotangulia katika darsa iliyopita. Neno lingine, neno adhab. Wa kullu adhabin fil Qur'an fahuwa at-ta'dhib. Kila neno adhab, ukisikia neno adhab lilokuja katika Qur'an, basi nakusudia kumwadhibu mtu, kumpa mtu mateso, ndio adhabu iliyokuja katika Qur'ani. Illa qawluhu ta'ala, qawluhu azza wa jalla, waliyashhad adhabahuma, na washuhudilie adhabu yao, fa innahu yuridu ad-darb, wanakusudia kupiga. Adhabu kwenye Qur'ani ikitajwa nakusudiwa taadhib, kumwadhibu mtu. Yani kumwadhibu mtu unakuwa unamwadhibu kwa aina mbalimbali za adhabu, mara kwa kumpiga, mara kwa kumuunguza, mara kwa kumfanyia hivi, taadhib. Lakini adhabu iliyokuja katika Surat Nur aya ya pili ikizungumzia azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, Allah akasema mwishoni, waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Adhabahuma yani waliyashhad darbahuma, kile kipigo chao, kule kupiga ile mijeledi 100 pashuhudiliwe na kundi na jopo la nini la waumini. Kwa hiyo anakusudia pale ni kuchapa zile fimbo 100 na sio kumwadhibu mtu kwa aina mbalimbali za adhabu. Kullu adhabin fahuwa at-ta'dhibu siwa alladhi bin-nuri ya labibu fa innahu ad-darbu wa zada shaykhuna a'ni bihi al-mawjana mawdi'an huna. Kila adhabu ni ta'dhib isipokuwa iliyokuja katika Surat Nur, fa innahu ad-darbu wa zada shaykhuna, na amezidisha shekhe wetu, anakusudia nani? Ibn Jarir at-Tabari, Sheikh al-Mufassirin. A'ni bihi al-Mawjana mawdi'an huna. Tayib. Wa qawluhu ta'ala fi surati an-Nisa, qala Sheikh al-Mufassirin at-Tabari rahimahullah ta'ala, wal 'adhabu alladhi dhakarahu Allah ta'ala fi hadha al-mawdi' huwa al-hadd, huwa al-hadd. Adhabu alitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu hii inakusudia ni hadd. Wadhalika an-nisfu alladhi ja'alahu Allahu 'adhaban liman ata bil fahisha. Yani Suratu An-Nisa iliyokuja ikizungumzia wale watumwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Falahunna nisfu ma ala almuhsanati min aladhabi, falahunna nisfu ma ala almuhsanati min aladhabi, wanapata nusu ya waliokuwa nayo wale wanawake wengine ambao sio watumwa katika adhabu. Kule pia adhabu inayokusudia ni nini? Ni had, ni had kama hii ya Nur, Surat Nur. Wadhalika nisfu alladhi ja'alahu Allahu, hadi yenyewe ni nusu ambayo ameijalia Allah subhanahu wa ta'ala, adhaban liman ata bilfahishati min alimai idha hunna uhsin 50 jalda, wajakazi wakiwa wamepata ihsan ya ndoa kisha wakafanya fahisha ya uzinifu wanapigwa mijeledi 50. Wanafyu sitata ashhur, wanafyu sitata ashhur, na vile vile watapelekwa mbali kwa muda wa miezi 6. Wadhalika nisfu am, hiyo ni nusu mwaka, sawa sawa ni mwanamke au ni mwanamume. Lianna alwajiba ala alhurrati idha hiya atat bifahishatin qabla alihsan bizawji jaldu mi'atin wa nafyi haul, kwa sababu mwanamke ambaye sio mtumwa akifanya uzinifu kabla ya kuingia katika ndoa kwa mume, kabla ya kuingia ndoa ya halali, anapigwa fimbo 100 na kupelekwa mbali kwa muda wa mwaka mmoja. Sasa huyu kijakazi, fanisfu min dhalika 50 jalda, nusu ya yule mwanamke huru kwa huyu mtumwa ni 50, wa nafyu nisfu sana, na kupelekwa mbali nusu, anachukua nusu ya yule mwanamke mtumwa. Wadhalika alladhi, nusu ya yule mwanamke huru. Wadhalika alladhi ja'alahu Allahu adhaban lilimai almuhsanat idha hunna ataina bifahisha, na hiyo ndiyo adhabu ambayo imejalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa watumwa wa kike ambao wamekuwa na ihsan, wapo katika ndoa, wameingia katika ndoa, wamehifadhika, wamestirika. Wakifanya hivyo watapewa nusu ya nini? Ya hiyo adhabu ambayo ilikuwa anaipewa yule mwanamke ambaye huru. Wanawake vijakazi wakiwa wapo katika ihsan hawatofanyiwa adhabu kama anaipata mwanamke huru, labda tuseme mfano kupigwa mawe au kupigwa fimbo 100. Hapana, wao watapata nusu ya yale ambayo aliyakuwa anayapata yule mwanamke ambaye ni huru. Wadharbu almaqsudu bihi adharbu fil haddi, nasalu Allah as-salama wal afiya. Kipigo kinachokusudiwa hapa ni kupiga katika haddi, nasalu Allah salama wal afiya. Afadani bihadhihi alfaida shaykhuna al-allama al-faqih ar-rabbani Abdurrahman al-Mawjani. Naona anasema sasa amenipa faida hii Ibn Faris anasema afadani bihadhihi alfaida, amenipa faida hii shaykhuna, shekhe wetu al-faqih ar-rabbani Abdurrahman al-Mawjani hafidhahu Allah wa nafa'ana bi'ilmihi indama qara'tu alayhi hadha al-juz'a bidarahima al-amira bimakkah al-mukarrama. Nilipomsomea hii juzu katika mji wa Makka ndio amenifidisha. Ndio maana sasa Muhammad al-Rihab akaandika sasa katika Urjuza akisema fa innahu darbu wa zada shaykhuna a'ni bihi al-Mawjana mawdi'an huna, yani al-Sheikh al-Mawjana al-faqih akaongeza sehemu nyingine, achana na hii ya surat An-Nur, akataja sura nyingine, akataja aya nyingine ambayo katika nini, katika suratu An-Nisa ambayo anakusudia ile falahunna nisfu ma ala almuhsanati min al'adhabi. Kwa hiyo imekuja sehemu mbili katika Qur'ani, sio surat An-Nur peke yake, bali surat An-Nisa vile vile inakuwa ina maana hiyo hiyo. Naktafi bihadha alqadr wa نواصل في الدرس القادم إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.